Habari ya asubuhi, ama tayari ni mchana? Ni asubuhi. Yes, wiki ilikuwa namna gani? Wiki ilikuwa mzuri kwako, kwa wengine haikuwa mzuri, lakini Mungu alikuwa mzuri. Things may not have been good, but the Lord is good. Asema mambo hayawezi kuwa mazuri, lakini tuna Mungu aliye mzuri. Nimefurahia kuwa hapa tena Jumapili hii ya leo kwa neema yake Kristo. Poleni nimechelewa kuingia maana niliamkia studio kuhubiria Waluya. Nimehubiria watu wa Kakamega, watu wa Bungoma, Busia, Trans Nzoia, Nairobi na viunga vyake. Na nikakimbia kwa nyumba kupeleka familia church ndio nikuje mahali hapa. Amen. Mai, nimefurahia tu kuwa hapa, ingawa hii ndio Jumapili yangu ya mwisho kulingana na utaratibu wa askofu. So next Sunday nitarudi kwa station yangu na nitawaambia watu wa Kabiro, tunawaita watu wa Kabiro maana nyinyi ni watu wazuri, nyinyi ni watu wakarimu, na nimefurahia hizi Jumapili mbili kukaa pamoja nanyi. Na kama Yesu hatakuwa amerudi, naweza kurudi tena. Amen, amen. Hata katika kuja kwangu unaona nimeonana na Mr. Wandera Eutychus. Huwa nasikia tu Milan Wandera, Milan Wandera, Basel Zeria sijui nani. So leo nimemuona Wandera mwenyewe. And this is beautiful. Niliwaona wakiwa vijana wadogo. Yes, dogo. Wadogo. Nataka kulileta neno la Mungu, na kabla sijaleta neno la Mungu, pastor anapenda vichekesho, sivyo? You like my funny stories? You like my funny stories? They are good. Now, umewahi kujua ya kwamba mganga anaweza kuwa na dawa za kila aina? Mganga wa mitishamba ana dawa za kulinda boma, ana dawa za kuleta vilivyopotea, kuna zingine dawa za mapenzi, pata promotion. Pastor, ulijulia wapi? Naona wameandika kwa. Lakini dawa ya meno lazima anunue dukani. Dawa ya meno lazima mganga anunue. I don't know. I don't know. Bwana ameweka neno mwangu ambalo nataka kushiriki nasi kwa dakika chache zijazo. Last Sunday tulikuwa tunaongea kuhusu adoption in God's family, kupokelewa ama kufanyika mwana katika nyumba ya Mungu. Na Bwana akatusaidia tukajifunza mambo kadha wa kadha, na ninahisi ya kwamba hilo neno lilikupeleka mahali. Leo nataka kuongea kuhusu mawakili wa wakati. Mawakili wa wakati, stewards of chance. Stewards of chance. Nimetumia hilo neno kwa sababu tajaribu kuchanganya Kiingereza na Kiswahili ndiposa tuelewe. Ningelikuwa naongea na watu wa nyumba ya kwetu ningeongea hata Kiluya. Kitabu ni cha Mhubiri, Ecclesiastes chapter number 9. Ecclesiastes chapter number 9, verse number 6. Sura ya
Wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote. The English Bible says the race is not to the swift, the battle is not to the strong, favor is not for the brilliant, but time and chance happen to them all. Twende pole pole.
Unaweza haribu mali yangu, ama niseme hivi, wakati ndio rasilimali peke yake tumepewa sawa.
Matajiri kwa maskini, wanaume kwa wanawake, wakubwa
kwa wadogo, wazungu kwa Waafrika.
Hakuna aliyepewa muda wakati mwingi kuliko mwingine. Huwezi ongeza wakati na huwezi ukapunguza wakati. You cannot prolong time and you cannot reduce time. And you cannot store time.
Time wasted will never be
recovered. Kumbe mlienda shuleni. Unaweza haribu mali yangu, unaweza haribu pesa zangu, unaweza haribu nilivyo navyo, nitapata vingine. Pesa naweza pata zingine,
mavazi naweza pata mengine, mali naweza pata ingine,
lakini ukiniharibia wakati, umeniharibia maisha. Bwana asifiwe. And time is more than money. I say time is more than money. Now, wewe na mimi tumepewa wakati.
Na wakati tuliopewa
ndio utaamua milele utaishi wapi, kulingana na uamuzi ulioufanya kwa wakati. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo huo muda umepewa, na mimi pia
nimepewa,
niutumikishe ili kwamba
maishani niwe na sababu ya kusherehekea ama niwe na sababu ya kujuta
kwa sababu niliharibu wakati ama nilitumia wakati wangu
vema.
Am I talking to the church? Wale tulikuwa shuleni, mwalimu alituambia you have very limited time in this school. Use your time well. Sijui kama uliambiwa hivyo na mwalimu. Usipige kelele, usizurure zurure hapa, usijiharibie, maana uko hapa kwa wakati mfupi. Na huu wakati mfupi ndio utakaoamua ya kwamba ukitoka nje ya hii shule
wewe utakuwa nini.
Mathayo mlango wa 25. Mathayo mlango wa 25 kifungu cha 14 hadi kifungu cha hapo chini. Matthew chapter number 25. Hapo ndipo tunapata somo la mchana huwa leo. Kama tunakutana nawe kwa mara ya kwanza, naitwa Francis Lukale, na ukweli ni kwamba nimeokoka na hudumu kwa kanisa la Gatina hapa chini, karibu kilomita 2 ama 3. Hapo ndipo ninahudumu kwa neema ya Yesu Kristo. Tunahubiri pale. Jana tumekuwa na mwinjilisti Catherine akihubiri nje, watu waliokoka, na leo pia anarudi saa 10. So kama hauna mahali pa kuenda, kuja Gatina tuhubiri Yesu, to support gospel. Matthew chapter number 25. Allow me to read from this Bible, na wewe unisome kwa hiyo ya mtandao ndio tuokoe wakati.
Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri. Aliwaita watumwa wake, akaweka mali ya, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5.
Vile vile na yeye mwenye alipewa mbili, yeye naye akachuma nyingine mbili faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafunika chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5. Akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, na tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaficha talanta yako katika ardhi, tazama unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilinipasa kuiweka fedha yangu kwa watoa riba, nami nikija ningalipanda iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kila alicho nacho atanyang'anywa. Bwana alibariki somo.
Yesu ni jina nipendalo, napenda kulisikia, napenda kulitamka hilo lililoniridhisha. Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, kwani ulinipenda. Baba, tunakushukuru kwa kulisoma neno lako. Roho wa Mungu ni wewe uliyeliandika. Wanao wamekuja wa kiume na wa kike, wazee kwa watoto, wana njaa na wana kiu, wanatamani kusikia na kupokea kutoka kwako. Baba, maombi yangu ni kwamba neno lifanyike mwili hata linapofundishwa na kuhubiria. Fungua masikio yetu ya ndani tuelewe.
Liandike ili neno ndani ya mioyo yetu, ili maneno ya kinywa changu na kutafakari kwa moyo wangu vikubalike mbele zako. Kwa pendo la Yesu Kristo, mtu aseme amen.
Yesu anafundisha habari za ufalme. Na ufalme uliokuwa unatawala wakati ule ni ufalme wa Kirumi.
The Roman kingdom was in charge by that time. Anafundisha mambo ya mbinguni akitumia mifano ya kawaida ili aweze kulinganisha na kufananisha mambo ya mbinguni kwa mambo ya duniani.
Na akapeana mfano huu wa talanta. Na huu mfano, hebu nikutahadharishe kwamba unastahili kuelewa ni mazingira gani ambapo Yesu aliuzungumzia. Yesu alizungumza huu mfano katika mazingira ambayo kwa Kiingereza anaitwa caste system of society. Takutafsiria uelewe. Kuna jamii sana sana za Kiasia Wana aina ya utaratibu unaosema ya kwamba kama ulizaliwa katika familia ya watawala unabaki mtawala, na kama ulizaliwa katika familia ya watawaliwa unabaki mtawaliwa. It is called caste system. Hiyo tulio nayo sasa Kenya na kwingineko kwingi inaitwa democracy. Hello? Now democracy inasema huyu Lukale asiye toka kwa familia ya chochote anaweza omba kiti cha MCA na mkimpa kura anawawakilisha kwa kanjo. Anaweza kuomba kura ya senator wa Nairobi, anaweza kuomba kura ya MP wa Dagoretti North, anaweza kuomba kura ya governor ama ile kitu kikubwa, na Wakenya wakimkubalia anapata kura na anakuwa mtawala. That is democracy. Are you there? Sasa ondoa mawazo yako ya democracy hapa, leta mawazo ya caste system.
Caste system inasema
we have masters and slaves. We have the rulers and the servants. Those are two classes of people. Ni viwango viwili vya watu, na hakuna vile unaweza ruka kiwango kimoja ukaingia kwa kiwango kingine.
Hapo nimekusaidia.
Ukipata huo utaarifa ndio utaelewa hii methali vizuri. So Yesu anasema kuna master, mbwana aliyekuwa na watumwa wake, sio wafanyikazi. A master had slaves, not servants. Akawaita, sijui walikuwa wangapi, lakini hapa ni kama walikuwa watatu. Akawaita, master akaita slaves. Nikichanganya Kiingereza na Kiswahili iko sawa, ndio tupake mzuri. Na sikia mtoto wa Mungu kwamba a master has called slaves. Maana anayekuita ina maana kubwa sana katika maisha yako. Whoever calls you has a lot of bearing over your life. Kwanza tu kuitwa, kuitwa tu, mwito. Shukuru Bwana, naongea na watu walioitwa. Na kuna mwito aina mbili. Mwito wa kwanza ni wa kuokoka, mwito wa kumpokea Yesu Kristo,
mwito wa kuacha dhambi, mwito wa kutoka katika ufalme wa shetani na kuingia katika ufalme wa Mungu.
That is the first call. Na kama hujaitikia huo mwito, kitambo nimalize mahubiri, nitakupa nafasi ya kumpatia Yesu maisha yako. Huo ndio mwito wa kwanza, mwito wa kuokoka. Na huo mwito umepeanwa,
na saa hii tunaupeana. Njoo uokoke, njoo umkubali Yesu, njoo usamehewe dhambi zako, njoo jina lako liandikwe katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo. Mwito wa kwanza ni mwito wa kuokoka, mwito mkuu tunaitwa a high calling. Wakati unapoupokea huo mwito, national anthem ya mbinguni inaimba na sherehe inaanza juu mbinguni kusherekea mwenye dhambi mmoja anapookoka kuliko wenye haki 99 wasiotaka kuokoka. Hallelujah. Hallelujah.
Ni sikukuu, siku ile ya kumkiri Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza uwezi. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, ukeshana kuomba tu, ananiongoza Sema tena sikukuu ya kuoshwa dhambi. Mtoto wa Mungu, ninafurahia kwamba dhambi zangu zimesamehewa, makosa yangu yamesitiriwa. Kama vile magharibi ilivyo mbali na mashariki, ndivyo Bwana alivyoweka makosa yako mbali nawe. Bible inasema nitawasamehe dhambi zao na makosa yao sitakumbuka tena. Wanadamu watakumbuka, marafiki watakumbuka, majirani watakumbuka,
lakini niko na Mungu akisamehe
hatakumbuka tena. Huo ni mwito wa kwanza. Mwito wa pili ni mwito wa utumishi, wa utendakazi. Akiniita nitaitika, ameniita nimeitika. Aliwaita. Ukitaka kujua umuhimu wa mwito, uliza Bartimayo. Wakati alipopiga kelele akiwa barabarani,
watu walimwambia, Yesu alisimama
na watu wakamwambia anakuita. Anakuita. Mtoto wa Mungu anayekuita ni wa maana. Muujiza unaanza kwa kuitwa.
Nasema muujiza unaanza
kwa mwito. Ukitaka kujua, kuna mwanamke katika Luka chapter 13
aliyekuwa na mgongo umepindana kati ya sinagogi, na Yesu
akamwita. So mfalme aliita wafanyikazi kwa meza na wakaanza mazungumzo. Na mazungumzo yalihusu nini? Mazungumzo yalihusu kupokea talanta. Talanta ni kifurushi cha fedha.
Bible ya NIV inaitwa a bag of gold, kifurushi cha fedha ama dhahabu ama pesa.
Akaanza kugawa. Huyu akapewa ngapi? Huyu akapewa, na huyu akapewa. Si kwa sababu ya masomo yao, si kwa sababu ya uzuri wao, si kwa sababu ya chochote ambacho
wamefanyia
mfalme,
lakini
kwa kupenda
kwake yeye akapeana bure talanta.
Jina la Bwana litukuzwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Tunaongea habari ya kupokea ndani ya ufalme wa Mungu. Kanisa la Bwana,
nisikie mchana wa leo,
tumeingia kupokea. Wokovu tulio nao tulipokea
bure. Neema tulio nayo tulipokea bure. Roho Mtakatifu tuliopewa tulipokea bure. Karama ya uzima wa milele tumepokea bure. The Bible says we have not received the spirit of the world, but we have received the Spirit of God, that we may know the things that have been freely given to us. Nasema hivi,
hatukupokea roho ya kufanywa wana, tumepokea roho wa Mungu ili tujue mambo tuliyopewa na Mungu bure. Jina la Bwana litukuzwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Yesu alisema mlipokea bure na nyinyi toeni bure. That is the Bible. That is the Bible. Hata najua Uminda anahubiri hiyo hapa. So niko kwa syllabus, usiwe na wasiwasi. Nimekanyaga syllabus vizuri na tunaenda mahali. Naongea na kanisa mchana huwa leo. Naongea na kanisa mchana huwa leo.
Yangu haiwezi kufanana na yako, lakini shukuru Bwana, kuna kitu nilichopokea. Shida tulio nayo ni kuanza kujilinganisha na watu. Bible inasema alipopeana, alipeana kulingana na uwezo wao. The Bible says according to their ability. Mungu aliona Lukale hawezi kanisa la watu 500, akampa kanisa la watu 200. Na ninaridhika hivyo. Sawa? Sawa? Mungu aliona siwezi kuoa Eloya, akanipa yule aliyenipa, na nikaridhika hivyo. Sasa unaelewa? Sasa unaelewa? Ulicho nacho ulipewa,
nilicho nacho
Mungu aliona siwezani na mamilioni ya pesa, akanipa mamia na akanipa maelfu kulingana na uwezo wangu. Alijua siwezi biashara ya mamilioni na akanipa biashara ya maelfu kulingana na uwezo wako, kulingana na uwezo wangu. Are you getting me now? Are you getting now? Church, mnajua wengine wenu mkiinuliwa kiwango na muanze kucommand mamilioni, mtapagawa. Ziingie hivi, ukiguza kwa ukuta na unaona mafigures, 6 figures, wengine wenu mtachanganyikiwa. Lakini wacha tuende pole pole. Now, ukitaka kujilinganisha, jilinganishe na wewe mwenyewe, kuelewa ya kwamba nilianza na zero, ya kwamba leo nimepewa moja, ama leo nimepewa mbili, ama leo nimepewa tano, ni kumaanisha ground yenye nilianzia ni zero. Hey, nipungie mkono, sema pastor nakusikia. Acha nikulete pole pole ndio uelewe. Nimekuja Nairobi 1988 tarehe 3 Julai. Na ukweli ni kwamba the best nilikuwa navaa Sunday ilikuwa high school uniform. Mfuko ndio nilitoa badge, na ungejua mfuko ulikuwa hapa. Na nilikuwa nalala chini kwa nyumba ndugu yangu. Hapo ndipo nilianzia. Kwamba leo niko mahali fulani ni kwa neema yake Mungu. Nikiongea yangu na wewe uko na ushuhuda wako. Wengine tuliingia Nairobi hatuna watoto, leo tuna watoto na wajukuu. Wengine tuliingia Nairobi sura imekataa, lakini leo sura imejipa fomu. Tunamshukuru Bwana.
Nasema tunamshukuru Bwana. Ukweli ni kwamba haujafika penye unaenda, lakini pia ukweli ni kwamba
hauko mahali ulipokuwa. Kuna mahali Mungu amekuleta na kuna mahali Mungu anakupeleka. Kile nasema, jifunze kushukuru. Shukuru kwa ile tano uliopewa na usidharau aliyepewa mbili. Shukuru Mungu kwa mbili uliopewa na usidharau aliyepewa moja.
Shukuru Mungu kwa moja uliopewa na usidharau asiye na chochote, maana hata kile ulicho nacho
ulipewa. Ulipewa. Nasema
ulipewa,
na ulipewa bure. Tuko mahali? Tuko mahali? Mungu amekujalia unaweza kutuongoza kwa uimbaji mpaka tukaguza mbingu. Shukuru Bwana, usituringie. Ni kipawa, ni talanta ulipewa. Kuna mwingine ukienda pale jikoni na uingie kwa boiler uanze kuchanganya vitu, supu inakuja ikipiga dimu. Yaani nakwambia tu welcome, welcome, welcome. Shukuru Bwana. Nasema shukuru Bwana. Nasema shukuru Bwana. Ni kwa sababu mfalme Pasipo na sababu
yoyote ndani mwako. Alikuita, na alipokuita akakupatia.
Now, alipopeana alienda. Pokea 5, pokea 2, pokea 1. Baada ya kupokea
ama baada ya kupeana,
mfalme akaenda. Sasa umebaki peke yako, hauna maelezo, hauna instruction, hauna wa kurifaa, hauna maagizo yoyote uliyoachiwa. Wewe alipopeana, Bible inaenda na akaenda safari ya. Napenda kuhubiri na mifano. Huwa tunaitwa katika wedding wanahitaji planning committee ya wedding. Planning committee ya wedding, sio? And then tunapoalikwa tunachangisha, and then inafika siku vijana, na naongea kuhusu harusi ya mavijana, wacha hii ya kufanya kurenew, hiyo pia ni mzuri, lakini sio naongelea. Then wakishaunganishwa, hatuwapatii mtaratara, hatuwapatii utaratibu, hatuwapatii maelekezo, tunawaacha. Na baada ya miezi tunaanza kupokea ushuhuda. Baada ya mwaka, miaka miwili, tunaanza kuona kitu kinafanyika. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Na nataka kuongea kuhusu mambo mawili, na haya uyashike sana. Sasa alipowaacha hakuagiza cha kufanyia walichopewa, lakini aliwapatia kitu kinaitwa time. Sema time. Sema Kiingereza chance. Sasa hii time ndio inaamua watu wawili. Kuna mtu mmoja anaitwa steward, sema steward, na mwingine anaitwa servant, sema servant. Pastor is teaching the word here. Hii ndio inaamua mtu anaitwa msimamizi, na inatofautisha na
mfanyikazi.
Mfanyikazi anafanya kwa masharti. Mfanyikazi anafanya kwa maagizo. Utaingia kazini saa 2, saa 7 mtaenda break, lunch break, saa 8 mtarudi, saa 11 mtafunga kazi. Mtafanya Monday to Friday ama Saturday half day. Baada ya miezi kadhaa
unaweza kwenda off ama unaweza kwenda leave. Mshahara utakuwa pesa fulani.
Huyo mtu anaitwa mfanyikazi, a servant. Hallelujah. Hallelujah. Na mtu wa pili anaitwa steward. Sema steward. Steward bora amepewa nafasi, yeye mwenyewe anajipangia program. Nitaamka wakati fulani, nitaanzia hapa, nitapanga kazi yangu kiasi hiki na nitaendeleza kiasi hiki, mwenyewe nitapumzika wakati fulani, na kile ambacho the master anataka ni kuona profit ama increase. Now the question is, are you a servant or are you a steward? 5 umepewa,
2 umepewa, 1 umepewa.
Na pia hajawaambia ya kwamba atarudi, na akirudi hajawaambia ya kwamba
ataitisha aliyopeana na faida yake.
Hayo hajawaambia.
Yeye alipeana na
kwenda.
Am I talking to the church today?
Leo niko mbele yangu na wasimamizi na niko na wafanyikazi. Hebu nikupe mifano. Katika Bible kuna mtu anaitwa Eliezer. Umewahi kusikia Eliezer? Eliezer alikuwa mkuu wa wasimamizi wa wafanyikazi wa Abraham. Genesis 22, usifungue, utajisomea nyumbani. Eliezer alikuwa a servant or a steward wa Abraham. Yeye ndiye Abraham aliita, Akamtuma kwenda Uri ya Kaldayo kumtafutia Isaka mchumba.
Na akasema malaika wa Bwana atakutangulia, na akampatia ngamia 10 na akampatia zawadi za kupeana. Na Elieza akatoka mbele ya Abrahamu na ujumbe ya kwamba
ukirudi hapa, rudi umeletea Isaka mchumba. Sasa ni juu ya Elieza kuanza ku brainstorm, huyu mchumba wa Isaka nitatoa wapi? Hajaambiwa umletee mnono ama umletee mwembamba. Hajaambiwa umletee mrefu ama umletee mfupi. Hajaambiwa umletee black beauty ama brown. Hajaambiwa ulete figure 8. Ameambiwa tu ukirudi urudi na mchumba. Unajua kile Elieza alifanya? Alipoondoka akafika ile nchi, akafika mahali kuna kisima. Bible inasema mwenyewe alijipangia maombi. Akajua nisipoomba Mungu anitangulie, Mungu anisaidie, hii safari
sitafaulu. Halo? Halo? Na wakati Rebeka alipotokea, wakaenda na Rebeka nyumbani.
Pia alipanga maombi ya kufunga.
Kweli pastor, wakati walileta vyakula, wameleta chapo, wameleta rice, wameleta stew,
Elieza akasema sitakula chochote isipokuwa mambo yangu
yamekubalika. Na baada ya mambo ya Elieza kukubalika, ndiposa akapeana zawadi na akaletea Isaka mchumba.
Kuna wakati umesikia Isaka alilalamika, uniletea kunono, uniletea kule kujasoma, uliniletea kweusi tititi. Alileta the right one.
Say a steward. Sema msimamizi.
Acha nirudi kwako na kufikia saa hii hapo ulipo na kukujia saa hii tena na kutabiria na macho wazi. Wakati unapongojea mpaka uambiwe cha kufanya judge, wewe si steward, wewe ni servant. Ati unangojewa mpaka utangaziwe maombi ndio uje kwa prayer meeting. Unangojea watangaze fasting ndio uje maombi ya
fasting. Unangojea wakutishe na Malachi chapter 3 verse 10 ya kwamba usipotoa mharibifu anakuja, hapo ndio utatoa. Ati wasipopanga mkutano wa open air meeting,
hawezi kuwa kama Lilian ukatuletea watu church. Wewe ni servant. Uliza mwenzako, are you a servant or a steward? Paka tutishe hapo kwa notice board, tuweke list ya wale walitoa sijui kwa mradi wa nini, ndio ushtuke zako zitoe. Kama you are a steward, inatoka tu ndani mwako. Sitakupangia vile utasoma Bible, utajua ya kwamba man shall not
live on bread alone, but on every word that proceed from the mouth of God. Na mimi mwenyewe najipangia vile nitasoma Bible
nikiwa peke yangu na kutafakari hayo maandiko. Am I talking to the church? Am I talking to the church? Mfano wa pili, kuna mtu anaitwa Ruth. Umewahi kusoma habari ya Ruth? Umewahi kusoma Ruth? Ruth aliolewa kwa boma la Elimeleki. Na unajua kilichoendelea,
wakafiwa waume zao. Ruth pamoja na Naomi wakarejea nyumbani. Naomi akijiita Mara na akiwa mjane, na Ruth pia akiwa mjane.
Wanapokaa na Ruth
katika nchi ya Bethlehem,
nani aliambia Ruth enda okota masuke nyuma ya wavunaji? Si mwenyewe alijituma? Si mwenyewe alijiambia? Si mwenyewe alijishauri? Na akajua ya kwamba hatutakaa na mama mkwe
ati kwa sababu tu wajane, tunangojea kuhurumiwa, tunangojewa kuletewa vya bure. Ninaamuka mapema na ninajua wafanyikazi wameenda shambani na walikoenda.
Kumbuka Ruth sio Myahudi, Ni Moabu, hajasoma Torati kuelewa kile Mungu alizungumza kuhusu wajane. Hajui,
lakini anaelewa ya kwamba maisha ni kujituma.
Na anaenda nyuma ya wavunaji na anaokota na anaokota, akirudi jioni ana chakula. Ambia mwenzako maisha ni kujituma. We are talking the difference between servants and stewards. Wafanyikazi na wasimamizi. Kwa nini kanisa imekuwa ngumu? Huduma imekuwa ngumu? Kwa sababu tumekosa wasimamizi. Kile kitu tulio nao ni wafanyikazi wanaongojea kupewa maagizo, washtuliwe, wasukumwe, ndio kazi itendeke. Lakini hapa leo
Bible inasema walipewa 5, akapewa 2, akapewa 1 bila maagizo, lakini walifanya kile mfalme alihitaji.
Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Hebu nikupe mfano wa tatu ndio tuendelee. Unakumbuka wale wenye ukoma 10 ambao Yesu aliponya? Luke chapter 17. Kuna wenye ukoma 10 Yesu aliponya. Alipowaponya aliwaambia waende wajionyeshe kwa
makuhani na watoe, sijui kama hao ndio aliambia watoe sadaka, lakini aliwaambia waende wajionyeshe kwa makuhani. Na katika kuondoka kwao wakienda hapo njiani, between here and there, walitakasika, walipona, walirejeshewa afya. Sikia sasa,
mmoja kati ya wale 10
alifika njiani akasema no,
nilikuwa nimepoteza nywele imerejea,
nilikuwa nimepoteza masikio yamerejea, nilikuwa nimepoteza vidole na miguu imerejea, nilikuwa nimepoteza viungo vya mwili kwa sababu ya ukoma, na kuna jambo limetendeka.
Badala ya kuenda kukuona kuhani aliye mbele, alirudi kwa kuhani aliye nyuma. Na Yesu anamuuliza, hawakupona wote 10? Mbona ni mmoja aliyerudi kuleta? Yesu alipowaambia waende, aliwaambia warudi. Nani alimwambia arudi? Steward. Sijui nisonge karibu na wewe ndio unipate. Wewe ulibarikiwa hapa. Hii madhabahu imekubariki. Mimi ndio nakuambia, hii madhabahu imekubariki. Amani ulio nayo imetoka kwa hii madhabahu. Ushindi ulio nao umetoka kwa hii madhabahu. Amani ulio nayo imetoka kwa hii madhabahu. How many times have you come with a thanksgiving offering?
Sio sadaka ya fungu la 10 na sio sadaka ya Jumapili, sadaka ya shukurani ya kuambia Yesu
asante. Wewe unajua Kenya saa hii wangapi hawana ajira? Wewe unajua saa hii ni nyumba ngapi hazina amani? Wewe unajua saa hii ni wangapi wamepita kwa ajali za barabarani, ajali za moto, za magonjwa
na aina mbalimbali, lakini kwa neema ya Kristo amekuneemesha akakujalia. Leo ni September 14.
Hata tu ile ya kawaida yenye unajua ya tithe. Bishop anakuanga na wazungu, wacha wazungu wamsaidie. Uliza mwenzako, are you a steward or are you a servant? Huyu mmoja alipoona muujiza, huyu mmoja alipoona
amerejeshewa afya, huyu mmoja alipoona ametendewa, alisema sitaendelea hekaluni, nitarudi nyuma kurudisha asante, kurudisha shukran. Are you still there? Are you getting where I was going?
A steward is innovative. Tufanye nini tupate jibu?
Sikia kukuletea hii, alafu tusonge mbele. Amen. Amen. Bado mnanipenda? Katika Marko mlango wa pili, usifungue. Kuna kisa cha wale watu wanne walioleta mmoja aliyepooza. You know the story? You know the story? Walikuja wamebeba wanne, wamebeba mmoja, na mmoja
waliobeba amepooza. Ana mikono lakini haiwezi kaguza chochote, ana miguu lakini haiwezi katembea, ana uti wa mgongo lakini hawezi ukastahimili uzito wa mwili,
ana shingo
lakini haliwezi kubeba kichwa.
Huyo mtu amepooza.
Na wakambeba kwenye walitoka, wakamleta Kapernaum penye Yesu alikuwa.
Walipofika katika ile nyumba, wakapata nyumba imejaa kufurika. Hakuna pa kusongesha mguu, hakuna nafasi kwa mlango, hapana nafasi kwa dirisha,
hapana pa kuingilia.
Swali ni kwamba nani aliwaambia wapande juu? Kama ni mimi tikesema wacha tutafute nafasi ingine, tutamregesa mgonjwa wetu siku ingine. Sio ingekuwa sawa? It could be an excuse, my brother. It will work. Leo
katika nyumba ya Yesu
imejaa.
Hatuwezi kufikia Yesu na mgonjwa wetu, lakini kwa sababu wazo la usimamizi
ya wakasema we must be innovative.
Faith is full of innovation. Imani imejaa ubunifu.
There must be a way out. Kama itamaanisha kuangusha ukuta, tutaangusha.
Kama itamaanisha kukanyaga vichwa vya watu tufikishe, tutafanya, lakini hatutarudi nyumbani na mgonjwa wetu.
Hayo ni mawazo ya wasimamizi, stewards. I don't know whom I'm talking to today, but I'm sure I'm talking to somebody. Somebody say amen. Somebody say amen. Now, wacha tukate long story short, maana wanasema bishop aliletea mtu anahubiri masaa na masaa. Huyu mtu ni wa leo tu, atakuondokea.
Hallelujah. Hallelujah.
Bible inasema baada ya siku nyingi mfalme alirudi. Na mfalme aliporudi, alirudi kuchukua hesabu na wafanyikazi. Kanisa, nielewe mchana wa leo, kwa kila kitu ulichopewa na Mungu utatoa hesabu. Nitatoa hesabu. Hiyo hujaipata. For everything that has been entrusted to us by God, we will give account. Bible inasema huu mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Tukiliharibu tutatoa hesabu. Are we together? Bible inasema
wana ni urithi wa Bwana na uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mikononi mwa shujaa ndivyo walivyo wana wa ujanani. Hatutaogopa adui akitokea langoni. Tunapowalea hawa watoto tutatoa hesabu mbele za Bwana kama vile tulivyo
walea. Wanaume tunaambiwa kaa na mke wako kwa akili kama kiumbe kidhaifu, kwa sababu maombi yako
yasizuiliwe. Am I talking now?
Am I talking now?
Na kwa masaa tuliyopewa tutatoa hesabu ya vile tulitumia kwa rasilimali tulizopewa. Tutatoa hesabu ya vile tulivyotumia. Bible inasema tutasimama mbele za kiti cha enzi, I mean mbele za kiti cha rehema,
kutoa hesabu ya mambo tuliyofanya katika mwili. Hatutahukumiwa kwa dhambi tulizotenda, Dhambi zetu zilihukumiwa msalabani. Warumi 8:1. Hakuna hukumu ya adhabu
kwa wale walio ndani ya Kristo Yesu. So mambo ya dhambi hiyo tayari imeishia pale msalabani.
Kile tutahukumiwa ni kwa nini ama tulitumikisha vipi talanta, uwezo, karama ambazo Mungu alitupatia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mnaona wakimbiaji wa Kenya vile wanavyokimbia? Jana walikuwa wanakimbia Japan ama imekuwa wapi? Imekuwa Japan. Na mmoja akapata goli. Wawili walipata goli. Sasa wanahukumiwa vile walivyokimbia. Kuhukumiwa ni kumaanisha wewe unastahili kupata gold, wewe unastahili kupata silver,
na wewe unastahili kupata bronze, ili watuzwe, wapewe zawadi kulingana na vile walivyotenda. Mtoto wa Mungu, si vema nikutabirie kupata pesa, kupata magari, kupata mchumba na kupata mashamba bila kukuambia ya kwamba siku moja utasimama mbele za kiti cha Yesu
akuulize ulitumiaje
talanta, karama, vipawa, uwezo ambao niliweka ndani.
How did you use the time you were given?
How did you use the resources you were given? How did you use that you were given?
the talents Are you still in the house? Are you still in the house? Wengine watapekwa taji, taji kubwa, taji ya ushindi. Watatawala na taji, na wengine watatawala bila, kwa sababu hawana chochote cha kuonyesha. Acha turudi katika andiko. Aliporudi akaita aliyepewa tano. Aliyepewa tano akasema, Bwana wangu, kwa tano
ulizonipatia
nilizitumikisha na nimepata zingine tano. Akaambiwa, karibu mtumishi mwema na mwaminifu, ingia katika raha ya bwana wako.
Akaja aliyepewa mbili, akasema, kwa mbili ambazo nilizopewa bwana wangu nilizitumikisha na pia nimepata zingine mbili. Akaambiwa, ingia katika raha ya bwana wangu.
Wacha turudi mahali tulianzia
ndio uelewe hiyo parable.
Nimekuambia it is between the rulers and the ruled, wanaotawala na wanaotawaliwa. Sasa Yesu anapoambiwa hawa waingie katika raha ya bwana wake, anawatoa katika class ya slaves, anawaleta katika class ya masters. Are you getting now that? Anawatoa katika class ya slaves, anaweka katika class ya masters. Hebu nikupe mfano kidogo, ingawa sio mzuri sana. Mliwahi kujua ya kwamba ukitoka town, Ukitoka town ukifika Braeburn, kuna Kenya ya pande hii na Kenya ya pande ile. Sijui kama mnaelewa, kuna Kenya mbili hapa hapa Braeburn. Umetokea town kule ama unaenda town, kuna Lavington Brown na Lavington Green. Yaani Lower Lavington na Upper Lavington. Sijui kama mnajua. Na mnajua ndege za pande ule pia ni tofauti na ndege za pande hii. Hata paka za pande ile ni tofauti na paka za huku. Hata mbwa na hata hewa ya ukifika tu huyo ukuta wa Braeburn, hewa ya pande ile, hebu nikushangaze, hata ukipata pale ka servant quarter akafanani na self confused ya huku. Too different. So master anasema enter into the joy. Enter into the joy of your master.
Toka katika class ya slaves, ingia katika class ya
master.
Kenya wanaita mahasla na madynasty. Sasa nawaambia toka katika
hustler, ingia katika dynasty.
Na hiyo ni hewa ingine tofauti. Acha turudi kwa aliyepewa moja. Aliyepewa moja. Church, do you know that we have different levels of success and different dimensions of success? You know that? Kuna viwango vya utajiri. Utajiri wote sio kiwango kimoja. Huyu wa Microsoft anaitwaje? Bill Gates. Unajua Bill Gates na Musk, mwingine anaitwa Elon Musk. Eh? My brother, sio ni klasi nyingine. Eh? Alafu kuna mwingine hapa Afrika anaitwa Dangote. Maisikia Dangote? Dangote naye hatoshani na Elon Musk, hatoshani na Bill Gates, lakini yeye pia ni hapa Kenya kulikuwa na Munga, Chris Kirubi alilala. Wengine akina nani? Hii wa Equity. Mwangi. Mnaelewa hawa watu? Hawa wanaweza fikia Dangote. Eh? Hiyo pia ni kiwango cha. Alafu kuna hawa walio na supermarket hapa Kawangware. Kuna hii supermarket. Usiwadharau. Yes, pale matajiri. Kuna hii inaitwa Friendly 5, kuna hii ingine inaitwa Fremi na kuna ile ya 46. Pia hao pia ni, lakini viwango sawa sawa. Sawa sawa. Sasa unaweza kuwa tajiri lakini kwa kiwango chako. Sawa? Wacha nikusaidie. Na pia mnajua umaskini pia sio kiwango moja.
Hehehe.
Sikia, pia umaskini sio kiwango. Kuna mahali wewe ukifika, wewe ni sonko. Wewe ndio kusema. Mimi nakwambia.
Hey.
Niko na kakitu kingine iko nje, anaitwa kapokopoko chura. Kuna mahali nilifika nikaambiwa toa hicho kitu kwa barabara. Wewe na hiyo kitu te, maana kuna machine kwa barabara. Julius, kuna machine zikifanya mbrum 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 zimehama. Hako kako unaambia bwana weka hiyo kitu nje ama tutaka kunja kunja. Now listen to me church. Listen to me church. Wacha nikupe mfano ndio tumalizie. 844 ndio tunajua. Hii CBC tunajaribu tu, hatuelewi CBC. 844 kuna vijana walipasua mitihani na wengine wako hii church wakaenda national schools. Si mnawajua? Si mnawajua? Walienda national, hao tunawaita walifaulu. Na kuna wengine walienda extra county. Sawa? Hizo zinaitwa Upper Hill na hizo za St. George's. Hao pia walifaulu. Na viwango vingine vikaja, na viwango vingine vikaja, na viwango vingine pia walifaulu katika viwango. Yaani nasema ukiwa na 5 unaweza faulu kwa kiwango cha
5. Na ukiwa na 2 unaweza kufaulu kwa kiwango cha 2.
Na hata kama
ulipewa 1 unaweza kufaulu kwa kiwango cha
1. Hata huyo mmoja angeleta ingine moja pia angekuwa na 100% success. Yes. Yes. Hata huyo aliyepewa moja kama angeleta angekuwa na 100% success.
moja
Success. Success. Sasa sikia vile alivyosema. Sikia vile alivyosema. Mami, sasa nipatie hiyo mstari. Tumalizie. Ulikuwa chapter 25. Hiyo mistari ya mwisho. Sikia vile anavyosema. Sikia tu vile anavyosema.
Sikia tu vile anavyosema.
Anasema akaja yule
aliyepokea talanta. Si tusome pamoja kanisa. Napenda vile mnavyosoma. Twende.
Endelea. Tumalizie brother.
Rudisha verse 24. Tuanzie verse 24. Brother Eric, go back to verse 24. Nikuonyeshe kitu mahali hapa. Akaja yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, ninatambua ya kwamba wewe u mtu mgumu.
Wewe yu mtu mgumu na nimepeana huyu 5, ukiona nikapatia huyu 2, ukiona na wewe pia nikakupa 1, alafu sasa unaniaccuse mimi ni shetani ashindwe. Shetani ashindwe. How do you accuse me of being a stingy when I have given 5, I have given 2, I have even given you 1, and you are telling me I am stingy? Shetani na nyanya yake washinde. Wavuna usipopanda, wakusanya. My friend, I gave you. I am asking to back what I... So why are you accusing me that I am harvesting where I did not sow and I'm gathering where I did not scatter? Hebu nimalizie ile verse 25, Brother Eric. Basi nika... Unaona watu wavivu vile walivyo. Ishara moja ya kuwa mtu ni mvivu, amejaa uoga, amejaa uongo, amejaa visababu. Unajua hawa wanafaulu kwa sababu hehehe, hawa nao wanafaulu kwa sababu hehehe, na mimi pia sikufaulu kwa sababu hey, hey. Kelnade saduto saduto ingeyo. Wewe acha hiyo cheza bwana. Hakuna, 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 hatutakubaliana mahali pale. Now listen to me Dan. Huyu wa mmoja angedhihirisha ukakamavu
na afiche.
Katika kitabu cha Methali kinasema mwoga anaogopa kwenda shambani akisema tuko na simba njiani. Tuko na simba. Hiyo ni sauti ya mwoga. Bible inamuita, hebu nipatie verse 26, Eric. I'm finishing church.
Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu. Vile sikia vile Bwana anasema, wewe ni mtumwa, you are a lazy and wicked servant. Wewe ni mlegevu.
Kanisa la Kawangware, ambia jirani yako wacha uvivu. Angalia huyo mwingine mwambie wacha ulegevu. Nikusaidie kuelewa walegevu. Nikusaidie kuelewa walegevu. Walegevu hawakuji maombi. Lakini hawako hapa, nimewaacha Gatina. Walegevu ni wale wanachagua kazi. Anaitiwa kazi hii,
anasema hii ni ya pesa kidogo. Anaitiwa ile ingine, anaharibu. Anasema mimi nataka kazi aina fulani.
Hao ni
walegevu. Halo?
Halo? Walegevu si wakarimu, si watoaji. Lakini akipatwa na pigo, tarumbete yenye atapiga,
simu zenye atapiga, maneno yenye ataongea yamempata.
Kila mtu anapigiwa simu, kila mtu
anaambiwa vile kanisa la Kawangware halina upendo, kuna migawanyiko, hawa wanasaidiwa, hawa sisi hawatusaidiwe.
Ushindwe. Si nimekuja tu kukuambia hivyo. After all, Jumapili ijayo narudi kwetu. Utanipata wapi? Hao ni walege? Hao ni walege? Tangu mwaka ulipoanza mpaka leo haujawahi fast hata siku moja. Chapati, chapati madodo leta, mahindi chemsha leta, njugu karanga leta, mandazi leta, kila kitu sawa, ni sawa. Lakini Bible inasema aina hii ya mapepo
hayatoki isipokuwa kwa kufunga na
especially mapepo ya kwenu hayatii maombi mengine
isipokuwa ya fasting and prayer.
Wakitangaza hapa fasting, wewe unaenda tu janja janja hivi.
Leo nimekuja kukuambia the true version of the gospel. Bado unanipata?
Bado unanipenda? Ndiyo hiyo talanta moja niliyopewa inataka kuombewa, inataka ku brainstorm, inataka prayer, inataka fasting, inataka meditation, inataka ifanyiwe kazi. Kanisa la Kawangware, niko na habari njema kuwahusu.
Ndio uone mtu amefaulu kwa biashara, ameenda an extra mile. Ndio uone mwanafunzi amefaulu katika darasa, ameenda an extra mile. Ndio uone ndoa ya mtu imesimama, ameenda an extra mile. Ndio uone imani ya mtu inakuwa na kunawiri, ameenda an extra mile. Mimi najua mapepo ya kwetu hayapendi tufaulu,
hayapendi tuendelee.
Ukitaka kupiga hatua moja
mbele, yanakurudisha hatua mbili
usipoikalia ngumu. Mtumwa mbaya na mlegevu amejawa na visababu. Visababu. Hatutakubaliana visababu, mtoto wa Mungu. We must go to another level. We must
break records. We must grow in faith, in family, in finances, in all dimensions. Katika maeneo yote ya kimaisha lazima Nairobi itukubali. Kama imekubali wa Kikuyu, kama imekubali wa Jaluo, kama imekubali wa Kamba, kama imekubali wa Kisii, hata sisi Nairobi itukubali.
Sitarudi kuwa vile. I refuse
to remain the same.
I need to appreciate God. Nataka kumshukuru Mungu mimi sipamba moja.
kwa sababu ya ile
Ile moja. Moja ndio nilipewa nikienda Gatina. Wengine hawana historia ya Gatina. Hakukuwa na kiwanja, hakuwa na chochote. Mkabana akinipeleka aliniambia, kijana, ukishindwa si wa kwanza, rudi Kawangware, tutaendelea pamoja. Hiyo aliniambia kwa upole. Wengine wanajua. Wangapi wanakumbuka Mkabana? Oh, wageni mtaambiwa story ya Mkabana baadaye. Alikuwa bishop wetu, Mungu amlaze mahali pema. Alinipeleka akaniambia, ikishindikana hata hujawahi chunga kanisa ingine, wewe funga wale wachache walio huko, rudisha na tuendelee na safari na tusahau kitu kilikuwa gati. Lakini nilipambana na bado siombi nipewe 2, siombi nipewe 5. Mimi nang'ang'ana na wewe ng'ang'ana na wewe ng'ang'ana na, ili ulete tu faida, ulete tu faida.
Hujaelewa kile nimesema, ulete tu faida
hiyo tu, hiyo tu. Na ukileta moja, sikia vile utaambiwa, mtumishi mwema mwaminifu. Mtumishi mwema, mtumishi mwema, good and faithful. Catherine, mhubiri uko wapi? Huyu awekwe kwa injilisti team. Unaona huyu? Huyu usiache huyu. Unaona huyu? Bwana asifiwe. Pambana na, pambana na, pambana na,
ulete ingine, ulete ingine.
Maisha ya imani nataka kuleta tu moja.
Maisha ya kuleta watu kwa Kristo, leta tu moja. Maisha ya matoleo, leta tu moja. Maisha ya upendo, leta tu moja. Maisha ya kujitolea, leta tu moja. Hifadhi familia yako, leta tu moja. Kuza watoto wako, leta tu.
Pambana tu na moja. Na Yesu anasema ukileta hiyo moja unaingia katika kitabu chake cha Heroes. Mtumishi mwema, mtumishi mwema. Mtoto wa Mungu, nikiendelea kukuongelesha nasikia hasira inanipanda, lakini sitaki hasira inipande, hasira takatifu. Uovu ni kujawa na visababu. Wanawake wanaofaulu Kenya hii wako tu na kichwa kama chako, wako tu na masikio kama yako, wako tu na mawazo kama yako, wako tu na viungo kama wewe
Wanaume wanaofaulu, vijana wanaonawiri, wamepewa tu nafasi kama vile wewe
ulivyopewa. All I want to struggle with is not to waste the chance, the opportunity. Nataka tusimame kwa miguu yetu. Esther alikuwa wapi? Pamoja na waimbaji. Simama tu kwa miguu yako, mtoto wa Mungu. I want us to make a prayer this afternoon as we stand. Na haya maombi tunayofanya si ya kulalamika, ni maombi ya kushukuru Mungu kwa sababu ya vile vitu tuliopewa. Inawezekana ulipewa 5, jina la Bwana libarikiwe. Yawezekana ulipewa 2, yawezekana ulipewa 1 kama mimi.
Usilalamike, hata hiyo moja ina uwezo wa kukupeleka mahali. Hiyo moja itakufungulia milango, hiyo moja itakuinua, ile moja itakulisha, ile moja itakulinda. Shukuru tu Bwana kwa hiyo moja ambayo ulipewa. Na maeneo ambayo umekuwa na malalamishi na visababu na vikwazo, tamwambia tu Bwana, kwa neema yako initoshe, rehema zako zinifae. Inua hiyo mikono miwili mbele za Jehova. Give us a number. Inua hiyo mikono miwili mbele za Bwana.
We worship you, Jesus.
Kwa hivyo unasema
Asante Yesu. Shukuru Bwana ni mwema.
Fadhili zake za milele.
Oh, mshukuru Bwana ni mwema.
Fadhili zake za milele.
Oh, mshukuru Bwana ni mwema.
Father, we adore you. Father, we declare the work of the doing of our Father, the ministry of the Spirit of our God. You are touching our life. You are ministering to us. Receive it.
Na sifa twakupa Bwana heshima, heshima, na sifa twakupa heshima, heshima, na sifa
Yesu, sikia mtoto wa Mungu. Kabla tuahirishe mkutano, tumeongea habari ya uzalishaji, tumeongea habari ya kuwa wasimamizi wa wakati, na unasema kweli mchungaji, maisha yangu hayazalishi kifamilia.
Sioni uzalishaji in my family. Family life sio watoto tu, lakini maisha yaliyo mali kwa ile hiyo familia. Sioni wema wa Bwana na sioni utukufu wa Mungu. In my faith, I'm not growing. I seem to be stagnant. And in my finances, I'm not making progress. Na unasema mchungaji, tamka neno juu ya hali yangu. Tamka neno juu ya maisha yangu ya imani. Tamka neno juu ya familia yangu.
Tamka neno juu ya hali yangu ya kifedha, ile moja niliyopewa yakaa ni kama nilificha mahali, lakini kwa neno la mchana wa leo naanza kuitumikisha, naanza kuifukua, naanza kuidhihirisha, ili hata mimi nione ushindi, nione wema, nione makuu ya Bwana. Songa mbele tuombe pamoja nawe. Songa mbele tuombe na wewe. Mighty King, Father, we thank you. Father, we bless you.
Kwani ni jambo lipi yeye asiloliweza? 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 Yeye ni baba wa yatima, yeye ni mume wa wajane. Kwani ni jambo lipi yeye asiloliweza? Kwani ni jambo lipi yeye asiloliweza? Kwani ni jambo lipi yeye asiloliweza?
Inua mkono miwili mbele za Bwana, wewe uliyekuja hapa mbele. Kuna Mungu anayefuta machozi. Kuna Mungu anayepeana nafasi ya pili. Kuna Mungu anayetembelea watu wake. Na huyo Mungu yuko mahali hapa. Cha kwanza amekupenda, akakuita kwa jina, akakuita kwa maaliko mkuu. Na cha pili, aliweka rasilimali ndani mwake. Damu ya Yesu ilikuosha. Roho Mtakatifu amekujaza, amekuachilia na neema yake juu ya maisha yako. You can only but make it in life. Wewe si wa kushindwa, wewe ni wa kushinda, wewe ni wa kuzalisha, wewe ni wa kupanuka, wewe ni kwa kuendelea. Ndilo maombi yetu kwako mchana huu wa leo, unapolipokea hili neno na unapokamata roho ya usimamizi kwa vyote ambavyo Bwana ameweka ndani ya maisha yako, akili aliyokupatia, ufahamu aliyokupatia na ubunifu aliyoweka ndani mwako, hukutabirie, hukutangazie, hukupanulie mipaka na ukupeleke maeneo. Baba Mungu, katika jina la Yesu, moyo uliobondeka na kuvunjika, Jehova, neno lako linasema hautaudharau. Wamesonga mbele kuitikia andiko ambalo limekuja.
Mchana huu wa leo ya kwamba ulitupenda kiasi cha kutuita na mwito wa wokovu, ukatupenda kiasi cha kushiriki na sisi utajiri wako, rasilimali yako. Ulituosha na damu ya Yesu, ukatusamehe dhambi zote, ukatujaza na Roho wako Jehova. Tumeona kosa letu, tumeona dhambi zetu, tunakubali na tunakiri kwa damu ya Yesu, tunasafishwa mchana wa leo. Tumekuwa waovu, tumekuwa walegevu, tumekuwa wavivu wasiotumikisha uwezo ulioweka ndani mwetu, maana Roho uliyotupatia ni Roho wa maombi.